Mimi nawashukuru sana ndugu zanguni. Naondoka sasa hivi tunaelekea Dar es Salaam inshallah. Tuembeane kheri na nyie mfike salama. Tuende majukumu mengine ya kuijenga nchi. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zanguni. Wengine mlikuwa mmerudi Dar leo, si ndio? Lakini mmeghairi mmebaki. Kwa hiyo nawashukuru sana, basi tutakie safari njema, tukutane Dar. Hatuna kisasi na mtu, sisi tunataka tuchukue ubingwa tu. Ndio plani yetu.
Lakini kule Chamazi
Kisasi tulikuwa na timu moja tu. Sio kisasi na timu moja na tushakilipa. Na tumeenjoy.
Kwa upande wa kule Azam FC.
Azam timu kwa mpira football kawaida. Sisi tulikuwa na kisasi na timu moja na tumekilipa na tumeenjoy alhamdulillah. Kila mwana Yanga na raha. Jana tumekula asali vizuri kabisa. Hiyo ndio kisasi kimeshalipwa, tunaondoka nyumbani kupumzika. Baba sikapumzikeni, naona safari mnaanza lini? Waini safari mapema, sikae mbali na nyumbani jamani, waini nyumbani mapema.
Neno moja na zungumza na wananchi kuelekea mechi yenu na Coastal Union. Mtakuwa KMC Complex pale siku ya Jumatatu, siku ya kazi.
Yes, sasa hivi tupofikia hapa shekhe, kitu muhimu kwa Yanga ni kuchukua ubingwa. Haijalishi mechi hiyo inachezwa siku ya kazi, inachezwa siku gani. Kwa wana Yanga tunawakaribisha sana KMC Complex siku ya Jumatatu, mechi na Coastal Union. Coastal team fulani hivi ngumu ngumu na kwenye msimamo kama kidogo na wao wanajitafuta. Kwa hiyo lazima tuweke jitihada kwa pande zote, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi na sisi mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani.